E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Afu Makonde mimi nilikuwa namkubali, sema tu amenikera hapo kwenye kuanza kuchukua mama. Afu anambadilisha dini jamani. Mwanamke ndio anatakiwa amfuate mwanaume. Ah, sio binti ni mama. Anakuwaje binti wakati mtoto wake ndio binti bwana? Yule mama ni vitu vya ajabu kwa sababu mapenzi mnavyoanza kutafutana na mtu natakiwa muangalie umri. Umri, nani mwanaume awe mkubwa kuliko mwanamke kwa sababu wanawake sisi kwa kifupi tuna akili kubwa. Unavyotafuta mwanaume mdogo unakuwa unamuendesha. Alafu kimila kikwetu kimila ni vibaya. Maana mimi naona Harmonize kama mwanae. Yaani mimi mwenyewe kwa umri wangu nilipo, mimi mtu anavyokuja kuniapproach namuuliza kwanza umri wake. Yaani hata kusema, yaani hata mume wangu kabla hajawa na mimi, anavyoanza kunitaka, nilijua kwanza umri wake ndio nikaendelea na maongezi mengine. Kwa sababu wamama tunakuwa tunajizalilisha kutoka na watoto wadogo.
Kajala alipigiwa makofi kabisa kwamba umefanya jambo jema kuolewa na Harmonize ama kuvishwa pete na Harmonize.
Si basi walimpigia. Waliompigia makofi wenyewe wameona amefanya vizuri. Basi mapenzi yao wenyewe.
Na Paula alishuhudia mama yake akivishwa pete na Harmonize.
Alimpongeza mamake.
Paula anasema kwamba Harmonize sasa hivi ni baba yake mdogo.
Ndio, anakuwa babake mdogo sasa, si mpenzi wa mama. Anakuwa babake kwa sababu si mpenzi wa mama yake.
Wala sio bibi, yuko vizuri sana tu. Na ndio maana Harmonize kapiga hadi magoti. Kwa sababu anampenda.
Harmonize amepiga magoti kabisa.
Kwa sababu anampenda, ndio chaguo lake kwenye moyo wake.
Kuna watu wanasema kwamba Kajala na Harmonize hawaendani kabisa. Yaani Harmonize amekosa watu wa kumshauri sehemu sahihi ya kutua kwenye mahusiano.
Sio kweli. Wana wivu tu hao. Moyo hauchagui. Moyo wote tu, hata maskini unaweza ukampenda, unaweza ukamwona tajiri usimpende, ukamwona maskini ukampenda kwenye moyo wako. Kwa ndo alivyofanya Harmonize.
Kwa hiyo moyo hauchagui.
Harmonize kampenda hivyo hivyo na ubibi wake, hata kama ana mtoto ambaye mtoto umri wake anaweza kumuoa yeye, lakini kampenda hivyo hivyo.
Wanasema Harmonize anaenda kulelewa sasa.
Alelewe, yule ni mwanaume, yeye ndo atamlea.
Sasa ukimwangalia Kajala, ukimwangalia Harmonize, ni nani ambaye atamsalimia mwenzake shikamoo?
Mwanamke. Mwanamke ndo atamsalimia mwanaume. Shikamoo, mume wangu, tena ndo atamuita mume wangu.
We.
Kwa sababu Harmonize ni mwanaume.
Kwa hiyo Kajala atamwamkia Harmonize?
Yes, mwanamke lazima muamkie mumewe kwa heshima tena.
We. Wanasema Kajala ni jeuri.
Wala sio jeuri, ni maneno tu ya watu.
Na jamaa alicomment baada ya Harmonize kumvisha pete Kajala, akasema kwamba Harmonize jiandae kwenda kupigwa ngumi ndani.
Sio kweli. Kama kweli Kajala alikuwa mpende asingekubali. Lakini mpaka kakubali, basi anampenda na yeye kwenye moyo wake, ana chembe chembe za mapenzi za Harmonize. Na ndio maana akakubali na ataweza kukubaliana yote. Hataweza kumpiga ngumi kwa sababu anampenda. Mtu unampenda huwezi kumpiga. Mtu unampenda unaweza kufanya kitu chochote kwa ajili yake.
We.
Kwa hiyo Kajala atafanya chochote kwa sababu anampenda Harmonize.
Kajala anasema kwamba mimi na Harmonize milele hiyo.
Wataishi milele kwa sababu mioyo yao inapendana. Kwa hiyo ni kiki tu za watu, wanaongea maneno ya watu, hawajui moyo yao iko vipi. Hawajui wao wameanzia mahusiano yao vipi, wanasikia tu.
Kwa hiyo kumbe wanaowasema vibaya ni wivu.
Ni watu tu wanasikia. Ina maana mtu anatamani kama yeye Harmonize angemtokea akamwambia mimi nampenda. Angejisikiaje? Basi mwacheni yeye Kajala, uhuru wake kapendwa.
Kajala kapendwa.
Na yeye ashikilie tu.
Anasema Kajala shavu limeshuka tayari.
Wala hajashuka, yuko vizuri sana. Mimi ndo nimeshuka. Mimi ndo nimeshuka. Iko vizuri tena sana. Sana tu.
Kajala shavu halijashuka.
Halijashuka, iko vizuri. Na mimi namsupport tu.
Umeona vizuri lakini?
Nimemwona vizuri.
Ngoja nikuonyeshe hapa. Jinsi uone Kajala shavu lilivyoshuka. Muangalie sasa, hebu mshika simu kabisa. Unamuona shavu hilo?
Nimeshuka wapi hapa?
Shavu limeshuka la Kajala.
Wewe umeangalia vizuri? Nimeshuka hapo. Umeona mtu soft kabisa.
Kajala eji imeenda.
Kuna watu wazee hujawataja, wapo watu wazee, siwezi nikawataja.
We. Sema Kajala ni vipodozi tu ndio vina.
Hamna. Hata mimi nikipaka makeup naonekana tu vizuri, nisipopaka na hata yeye asipopaka naonekana tu vizuri.
Sema Harmonize katumia nguvu ujue kumrejesha Kajala.
Anampenda. Mtu unampenda lazima ufanye kila kitu, uko tayari kufa. Ukiona hivyo basi hujapenda. Na mtu alokuwa ashai kupenda kwenye moyo lazima afanye kitu kwa mtu anampenda. Kwa hiyo akafanya kitu mpaka akamshawishi kakubali. Na mpaka unashawishiwa unakubali, ujue na wewe unampenda. Zipo chembe chembe za mapenzi.
We. Wewe ukishawishiwa ukikubali
Kwa mtu anaonipenda lakini na ninayempenda ndio naweza nikakubali. Lakini sio mtu simpendi kwenye moyo wangu afa nishawishi, siwezi nikamkubali. Kwa hiyo Kajala kakubali, anampenda Harmonize ndio maana kakubali.
Na ameshavishwa pete.
Kalizia kwenye moyo wake. Yaani wanapendana.
Anaenda kumbemenda Harmonize.
Ambemendi ila anabemendwa yeye. Sasa wewe angalia Harmonize na Kajala, nani atapewa mimba? Kama sio Kajala. Sasa hapo nani kambemenda mwenzie?
Ati?
Kajala na Harmonize, nani ataupewa mimba?
Kajala.
Hapo jiulize nani ataombemenda mwenzie? Kwa hiyo na mara Kajala ndo anabemendwa. Sana gawa mimba. Hivyo.
Harmonize alianza kuweka bango Kinondoni, ushawishi huo.
Nimeshakwambia mapenzi, hayo ni mapenzi ya watu, wanapendana kwenye moyo. Kwa hiyo hakuna mtu ataingilia, watu wataongea lakini watu wanapendana. Basi.
Harmonize amenunua ndinga tatu za kumhonga Kajala.
Nakununulia mwanamke hali ya mama Nandi Benz, mamako anatumia hali ya bwana. Nasema watoto wa siku hizi tunawazaa kwa shida, lakini wakishaanza kupenda wanatusahau. Kwa sababu huwezi ukanunulia mimi hali afu mwanamke Benz bwana. Mwenyewe hata mamake mwenyewe pale anatamani Benz na ule mwili wa mamake wa kukaa kwenye Benz. Afu ile Makonde mimi nilikuwa namkubali. Sema tu amenikera hapo kwenye kuanza kuchukua mama. Afu anambadilisha dini jamani. Mwanamke ndio anatakiwa amfuate mwanaume. Sio mwanaume ndio amfuate mwanamke. Yaani itakiwa ile
Harmonize anapiga ishara za msalaba kabisa.
Mwache asali, si Wakristo tunafurahi. Sababu kumbadilisha mtu dini si mchezo. Tunamshukuru kwanza Kajala. Yaani kwa hilo kwanza namsifu. Maana hawa wenzetu wanapenda wenyewe, si ndio tubadili kila siku. Sasa hivi na si ndio tumewapata.
Harmonize katumia nguvu ujue pale.
Ndio, naye ndo ameona labda ndo anaweza kuongea hivyo. Mwingine kuongea sana hawezi, mshiko tu ndo unaongea.
Alinunua range ya kwanza Kajala akakataa kurudi. Akanunua range ya pili Kajala akakataa. Sasa hivi Harmonize amenunua range ya tatu. Ndio Kajala sasa amefungua moyo wake kwamba nimekubali kurejea kwako Harmonize na niko tayari kabisa kuvishwa pete. Kajala amefuata ndinga pale, vishawishi vimempeleka pale.
Mwache alinge, si amepewa.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?